Mtazamaji, tuko katika wasaa wa Bi Msafwari ambaye yuko Mombasa hivi sasa. Mwenzetu Miriam Wamigomba majukumu Ikulu kule Dar es Salaam Tanzania tutakuwa naye, lakini Benjamin Zulu tuko naye hivi sasa. Na mtazamaji, naamini kwamba uko tayari. Tulimalizia mada juzi na ikatulazimu tufike katika sehemu ile ya endapo uliye naye ameaga dunia, upi muda sahihi wa kupata mpenzi mwingine kumleta maishani mwako, ama upi muda sahihi wa kuwatambulisha watoto kwa mpenzi mwingine ili kuepuka kile kitendawili cha urathi cha wiki iliyopita kwamba upaswi kuandikia. Lakini tunapokuwa tunajipanga na mada, wapo walionaswa na kamera ya Nipashe Weekend wakichangia hii mada. Tusikie maoni yao alafu tuendelee.
Ati wanauliza ati
Eti upi muda muafaka, eti muda sahihi wakuu
Wa kuoa wa bibi amekufa
kwani mlizaliwa pamoja?
wa kuoa mke sio kukufa, muda muafaka, muda sahihi wa kupata mpenzi mwingine tukiacha na mama Chantel.
Kesho
Sawa? Na mimi wife aniache.
ama amekufa.
So eti muda ama ameenda ama talaka ama ameenda immediately.
Ameenda hata kabla atoke hapo hapo.
Yani hapo hapo. Yani ameenda hiyo asubuhi, jioni.
Kwani
Yani akishatoka kwa mlango kuna mtu nishapigia simu, oya, mwenzako ametoka huko.
Na wewe George?
nilizaliwa na yeye? Kwani sister yangu? Kwani tulikutana nikiwa 4 years ama 30? Hiyo 30 years before alikuwa wapi? Yeye alikuwa wapi?
Unasema immediately.
Nafikiri Rashid, unapotorokea jambo, chunga sana usiingie mtego mkubwa kuliko ule uliotoka.
Naam.
Unapokwepa pale ukasema hebu nishike mwingine ndio ujue sio wewe peke yako, una nia ya kumwadhibu aliyeondoka, ati umfanye ahisi kwamba hana maana tena na kwamba hujahisi chochote. Unaporukia haraka, huenda ukaingia kwa shida kubwa kuliko ule uliotoka. Kuna maana sana uchukue muda ujisitiri, ujitafute.
Lakini kuna wale watu wanasema pia kule kufanya maamuzi ya haraka pia ni sawa, kwa sababu inakupa nafasi usonge mbele. Mwisho wa kwisha ashaenda, hatarudi tena, maisha lazima yasonge. Ukikaa na watu wenye falsafa anakuambia inafanyika anapokuwa amekufa, pata mtu mwingine, maisha yasonge, kuliko kwamba utapetape, utakuwa kila siku wagusa hapa pale, hapaeleweki. Tafuta mtu mmoja, kaa naye, songa.
Kuna haja ya kufanya maamuzi, lakini unapofanya maamuzi pia ukumbuke umeumia. Ikiwa kweli ulikuwa unapenda huyu mtu, kuachana naye kumekuumiza. Na unapoenda haraka na una kidonda cha hisia, bado haujajitafuta vyema, utakayempata ni yule anaye aliye karibu wakati huo, ama ni yule ambaye yakupendeza wakati uko katika ile hali, labda asikufae miaka nyingi inayokuja. Kuna maana sana kisaikolojia kutafuta muda akili zako zijirudie. Kuna haja sana usitafute mtu kama kitambaa ama bandage, uhusiano ambao ni wa kufunga machungu unayosikia kwa sasa hivi, kwa sababu ule mtu bado ana ajenda yake na ana mahitaji yake. Huenda akajishikia maishani mwako, kisha baadaye ukagutuka hakufai ukiwa sawa. Alikuwa anakufaa ukiwa mgonjwa, alikuwa wa kukusaidia ukiumia. Maumivu yakiondoka, sasa watafuta mpenzi wa kimaisha, huwezi ukamtoa pale. Hivyo ndivyo watu wanapata watoto huku na kule, wanapata wanajichanganya na wengine. Kuna maana sana baada ya kuachana na mtu uchukue muda uende kwa therapy, enda kwa saikolojia, enda uzungumze na mtu, enda ujirudie.
Ndio pale weekend iliyopita nilisema kwamba wanaume wana udhaifu fulani. Tumeweza kusikia wale wanaume wawili wakiwa pale Kombani Joint wanasema kwamba wao mtu akafa, mke wake akifa anaoa the next day.
Ulisoma ule uliyemwoa lini?
Ehe.
Kwani una uchaguzi? Kwani una jambo mambo?
Inamaanisha kuna mtu ako pembeni.
Kwa hivyo umeweka watu wakati mwingine kwa hai, bado wewe mwenyewe hujaamua huko hapa. Ikiwa niko naye na bado wamsoma mwingine, huyu akifa nitachukua nani? Huyu akifa nitachukua nani? Ukiniondokea nitachukua nani? Huyu bado huko hapa basi.
So Bi Msafwari, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na mada hii siku ya leo?
Ni kusema tu watu wanasema, lakini kama umeondokewa na mwenzako ni nzito sana, na kwa kule kusema kwamba utaamua vipi, kwa kweli inategemea vile ulikaa na yeye, na kwa kuamua inategemea pale yale machungu unapoona. Kwa mfano, unapoomba Mungu kila wakati kama umefiliwa akuondoshee ama asikukumbushe kila mara, unakuta kwamba unapata faraja. Unapopata faraja unaona kwamba unapata faraja na umeona kwamba inasahaulika, hapo unaweza kuamua kufanya jambo lingine. Lakini unapoliamua kwa haraka, nikisema kwa haraka naimaanisha miezi miwili mitatu, kaa hata mwaka uishe, angalau hata wale walisikitika wote Waanze kusahau. Lakini ukilikimbilia kwa haraka ni kama kwamba huna machungu, lakini ukikaa katika ule muda ambapo hata kila mtu anaelewa kwamba amefarijika, ametulia. Sasa hapo ukienda kwa jambo lingine utaeleweka.
Mhm.
Hapo kwa upande wangu ndio mimi naona tulia kwanza, mwaka uishe, hapo itakuwa inaeleweka hata kwa kila mtu.
Mhm. Benja, unahisi kwamba kuna muda mwafaka like kuna duration fulani unaambiwa sasa wewe endelee?
Hakuna. Sidhani kama ipo.
Kuna muda.
Lakini nasema ni muda fulani tukasema tukamwambia mtu kwamba ukishafiwa ima na mume wako basi miezi 6. Sidhani kama kuna muda sahihi.
Hatuwezi
Cha msingi nafikiri ni kujitathmini na kuona kwamba je, ndio huyu ndio sahihi, na kwa nini huyu, na kwa nini sasa.
haswa. Jambo la maana sana, usikuwe unakwepa kujidhibiti.
Mhm.
Kuna watu hawajiwezi wakiwa peke yao.
Mhm.
Yeye lazima atafute mkwaju kwa mtu mwingine.
Mm.
Akiachwa peke yake hajiwezi. Ikiwa haujiwezi, hata wale utakao walete watakuwa ni kama ambao wanakushikilia na wako na masharti yao, kwa sababu wanajua hujiwezi. Kuna watu wanajiweza kifedha lakini hawajiwezi kiakili na kihisia. Hawezi akajifurahisha, hajui jinsi ya kujisitiri, hajui jinsi ya kudhibiti mwili wake, tamaa zake na mahitaji yake, hajiwezi. Kwa hivyo atashika huyu, ashike huyu, ashike huyu.
Lakini pia kuna hatari moja, Benjamin, nafurahi unavyoelimisha. Kuna hatari nyingine wakati mwingine ya kuangalia jamii itasemaje, watu watanichukuliaje.
Mm.
Kuna mtu anapokaa sana mwisho anasema labda watu wananichukuliaje. Kuna mwingine na labda pengine ashapata mtu sahihi hata kama ni kipindi cha mwaka, lakini pia anasema nikichukua sijui familia yaliyekuwa mke wangu itasemaje sijui. Kwa hiyo nafikiri hebu
Na pia kuna ile dhana pia kuonekana kwamba bado mlikuwa naye wakati mwenza.
labda nilikuwa na uhusiano wakati fulani. Nafikiri pia kuna hofu, ndio wengine wanakaa miaka na mikaka ta, lakini hawaoi, lakini mahusiano yapo, lakini ya siri.
Asante kwa kuleta hilo, kwa sababu Afrika hatujaleta lugha ya uponyaji baada ya tanzia, baada ya kupoteza.
Mhm.
Hasara kiafrika hatuijui, hasara ya kihisia. Na kama bado unaonekana kama una hela ama una watoto, watu wanafikiri uko sawa kisaikolojia. Ndio nasema hivi, watu wengine Rashid wanashika na mkono mmoja wakiogopa, kwa sababu kama unaogopa watu watasema nini, wewe mwenyewe hujajitambua. Ni vizuri kuuliza. Hata Yesu aliuliza watu uniita nani, lina maana lile, lakini usifungwe sana na watu wanavyofikiria. Wewe mwenyewe ziangalie. Tukisema kuna muda wa maana, tunasema si lazima uwe mwaka ama miezi 6, lakini huwezi sema ni wiki 2.
Mm.
Ikiwa kweli ulipenda dhati, ulipenda kiukweli, utachukua muda wa kupona.
Mm. Mm.
Kifo ama talaka ni kama ajali ya barabarani. Inapotokea lazima upimwe, uangalie kama umeumia. Kama umeumia, je, chukua muda, angaliwa. Kuna muda ule jambo linapotokea, ujitafute tena. Kisha ujue unaenda kuishi na maisha kivipi na ni nini unahitaji.
Mhm. Bi Msafwari, kwa haraka haraka, unawezaje kuambia watoto wako kwamba saa hii wakati umefika kwa mimi kuendelea na maisha yangu, nimepata mtu baba mpya?
Utawaita, itategemea wako na miaka mingapi, kwa sababu kuna wengine labda hutawaita ni wadogo, lakini kama ni wale wakubwa utawaeleza tu, uambie kwamba wajua, kwa upande wa wanaume huleta wanawake wakawafanya marafiki za wale watoto.
Mhm.
Sasa watoto wenyewe wakawa tayari wanamwambia baba yao, dadisu mlete yule anti tukue tunaishi na yeye.
Mm.
Hivyo sana kwa wanaume kuna watoto hufanya hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kwa uzuri ni ile kwamba uwaite alafu waelezee. Lakini kwa wale wamefanya urafiki pia ni vizuri, maanake wale watoto walimpenda wenyewe yule mama yao atakayekuwa na wakamchagulia baba yao akasema huyu anti ni mzuri.
Mhm.
Sasa kwa hivyo kwa ukiona hivyo chukua yule watoto unaona kama wanampenda. Lakini kuwaelezea pia wajue ni vizuri. Lakini elewa kwamba kuna mtu hapa atakuja ukuwe mwangalifu kuelewa kwamba haya mapenzi utakayempatia yule partner ambaye anakuja, na wale watoto pia wanahitaji mapenzi kutoka kwako. Manake once watoto wakianza kukosa mapenzi kutoka kwa baba, wanabadilikiwa hata kimasomo. Kwa hivyo elewa, hata kama kuna yule wa kumpa mapenzi, hata wale watoto pia usiwanyime mapenzi, manake hawana mtu mwingine wa kuwaonyesha mapenzi isipokuwa ni wewe baba.
Mhm.
Uchukue pate ya mama yao na wewe baba.
Na mtihani ni mada ngumu kwa sababu kuna wakati mwingine unaangalia hisia zako, unaangalia hisia za wanao, una kumbukumbu ya uliokuwa ukiishi nayo, una jamii. Kwa nafikiri ni mtihani, lakini unachokifanya wewe mwenyewe Jivunie, kwa sababu mtu akikuuliza kesho unaweza kujitetea ukasema mimi nilifanya kwa sababu ya kitu fulani fulani fulani. Na pia kuna watu wengine ambao unapokuwa anaugua, mume anaugua, mamke anaugua, anakuambia tu kabla kwamba mimi naona hali yangu sio nzuri, lakini usiwe na wasiwasi, mimi nikiondoka tafuta mtu, lakini kitu kimoja tu, watoto wangu siwatese, watoto wangu wasitelekezwe, wasifanywe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukiachiwa kauli kama ile na kuchanganya, laiti angeniambia huyu ingenisaidia, ananiambia nitafute mtu, lakini je, mtu wa sampuli gani?
Hawezi kuambia ni nani kwa sababu hajakuwa akitafuta.
Rafiki, si watupe marafiki zao.
Wacha nikwambie, hata wale
Maana kama ni mtu anajua tabia ya rafiki yake, si anyambie nikiondoka chukua urafiki yangu.
ni vigumu sana kwa sababu
Lakini ni urahisi wakisema.
ni rahisi wakisema, lakini wacha nikwambie. Kwanza unapokuwa ukiaga dunia usiweke watu pingu za kuambia olewa na huyu. Kisha anaona kama asipokutia anaona kama amelaaniwa na aliyekufa.
Haki ya Mungu.
Tusiachie watu mambo kama yale. Alafu kuna jambo hapa Lulu, mtu akiwa na mtoto wa mwaka mmoja ama ni mjamzito ama ako katika ile hali, usimuoe na usioe pia, kwa sababu wasiwasi na msukosuko wa kihisia ulioletwa na kupata mtoto na ule mtoto mdogo haujapita na hajajirudia. Huyu mtu haumjui. Ukishikana naye wakati wa mawimbi haya, kuna mawimbi ya ujauzito na utoto hapa. Mkitoka pale kwa baby blues ama yale mambo, utaona mtu mwingine marangi yake ya kweli na utashtuka sana, huyu ni nani?
Sema kitu mtazamaji, nafikiri tumeweza kuelimika na nafikiri kama mtu umeolewa nyumbani, nafikiri ushajua tabia ya mume wako.
Lakini naona jumbe ni nyingi. Kuna mmoja hapa alikuwa anasema kwamba baba yao ni mchungaji, mama alifariki, wanamwona kweli huyu baba anataka kuoa, lakini ile kuwa face watoto na watoto wanajua huyu anataka kutuambia kitu fulani, imekuwa vigumu sana. Ni maswali ambayo wengi wanauliza, itakuwaje, tutafanya vipi? Nahisi kwamba weekend ijayo tuendelee na mada hii.
Na mwenyewe anasema penzi light ingekuwa kama mkate, ungepewa slice ukaonja ndio ungejua kwa nini babako anaelekea mahali anapoelekea. Lakini kwa sababu si kama mkate, tuwavumilie tu na tuwatakie kila laheri.
Haya, kwaheri mtazamaji.